أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ila sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye hana mshirika, na swala na amani zimwendee kwa yule ambaye hakuna mtume baada yake, na ali zake na sahaba zake na wale wote watakaowafuata kwa wema hadi siku hiyo ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, karibuni kwenye Kiswahili Halaqah. Kabla ya kuanza, ningependa kuwashukuruni nyote ambao kwamba mko kwenye laini na wale ambao kwamba wanatufata kupitia kwenye Mixlr. Kwa kweli shukran, tunashukuru sana kwa kuonesha moyo wa subira. Sheikh ameshakuwa tayari, alipata udhuru fulani. Unajua mashehe zetu huwa wana majukumu mengi sana, kwa hiyo alipata udhuru. Kuna ndugu yetu Muislamu kwa Burundi ambaye kwamba alikuwa na ameko taabani ya maradhi, kwa hiyo Sheikh alikuwa akishughulikia tukio hilo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, bila kupoteza muda, kwa sababu muda umesharepa, ndugu yetu inabudi leo kumkaribisha shekhe wetu Dr. Nasser Hakizimana, shekhe ambaye kwamba atatolea mawaidha siku hii ya leo. Ni moja kwa ufupi tu, labda kwa urefu ningewaombeni mfuatilie tovuti yetu ya Kiswahili Halaqah, mtapata wasifu wake. Kwa ufupi tu ni kwamba shekhe wetu ni umoja wa madokta wachache sana ambao kwamba walipata elimu ya juu sana huko katika maeneo yetu ambayo kwamba ya Afrika Mashariki na Kati, na bado angali kijana kabisa umri, kwa umri, lakini elimu kwa kweli amezidisha, insha Allah Mwenyezi Mungu amjalia. Kwa hiyo ningependa kumkaribisha shekhe ili atufikishie yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia siku hii ya leo. Naam Sheikh, karibu.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa jami'i anbiya'illah. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba rehema na amani za Allah zimuendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba zake, pia na wote ambao watakaofuata mwendo wa mtume kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Pia tunaziomba rehema na amani za Allah ziwaendee mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu ambao mnapatikana katika nchi ya Marekani na nchi ya Kanada, kwanza naomba samahani kwa kuwa nimechelewa, ni kwa udhu ambao umenifikia, ilikuwa ni nje ya uwezo wangu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe sote kwa makosa ambayo tunayofanya. Jambo la pili, namshukuru Mwenyezi Mungu sana kunipa fursa tena hii kuwa pamoja na ndugu zangu ambao wanapatikana katika nchi hiyo ya Marekani na nchi ya Kanada. Bila shaka kama tunavyosema kila siku, ni jambo muhimu sana na ni jambo la kutia moyo kuona ndugu zetu ambao wako sehemu za huko wanafuatilia mafunzo ya dini yao na pia wakijiunganisha na ndugu zao ambao wanapatikana huko katika nchi zao, nchi za maziwa makuu, ili kuweza kuwapa yale madogo ambayo ni ya dini yetu, yale ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Bila shaka ni jambo ambalo inatia moyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wanasimamia kipindi cha halaqah, Allah awalipe kila la kheri na ajalie thawabu hizi katika mizani yao hiyo siku ya Kiyama. Amin. Ndugu zangu Waislamu ambao mnapatikana huko, bila shaka katika siku hii ya leo nimependelea nizungumzie maudhui au mada ambayo bila shaka ni muhimu sana, ambayo tuliipa anwani mukhalafat aqadia tahawana fiha kathiru minan nas. Ni makosa ambayo yanagusi itikadi ya mtu, ambayo watu wengi wameyapuuza, wameyazoea kuyafanya mpaka wakayaona kwamba ni mambo ya kawaida, kutadhani kwamba si makosa makubwa. Kwa hiyo kwa umuhimu wa mambo hayo nikapendelea ili niweze Kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ni mambo ambayo yanapatikana katika jamii zetu kwa watu wengi, na hata khutba yangu ya wiki iliyopita katika msikiti hapo 13 niligusia mambo hayo, kwa sababu ni mambo ambayo bila shaka wale ambao wamesalimika ni wadogo sana, hata ambao ni wanachuoni au ambao wana ujuzi katika dini wakati fulani wanaanguka katika hayo au baadhi yayo. Kwa hiyo ikawa ni muhimu kukumbushana ili kuweza kufidika na kuweza kujitahidi kuweza kujitenga mbali, kwa sababu kosa ambalo linagusi itikadi ya mtu bila shaka hilo ni kosa kubwa, japokuwa mtu ataliona kwamba ni dogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo tunaanza kuzungumzia kwanza umuhimu wa akida. Akida bila shaka ndiyo msingi wa dini, na kama akida au masala ya imani yatakapokuwa yameharibika, basi dini ya mtu itakuwa imeharibika. Kwa hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, dawa yake ambayo alikuja kuifanya toka siku Mtume wa Mwenyezi Mungu, toka siku Mwenyezi Mungu alimpa utume mpaka siku mtume alikufa, mtume hakuacha kulingania watu katika akida ambayo ndiyo tauhid. Kuna kosa ambalo watu wengi wanaanguka, wanasema kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu wakati alipokuwa Maka alikuwa anawalingania watu katika akida na tauhid, wakati alipohamia Madina akawalingania watu katika ahkam, mambo ya hukumu, namna ya kusali na mengineyo. Lakini bila shaka hili ni kosa. Ukweli ni kwamba mtume wakati alipokuwa katika mji wa Maka aliwalingania watu katika tauhidi na akida. Wakati alipohamia katika mji wa Madina, mtume akachanganya yote mawili, akawa anawalingania watu katika tauhidi na akida, na pia mtume akawa anawalingania watu katika ahkam. Kwa hiyo hakuna siku hata moja mtume wa Mwenyezi Mungu aliacha kulingania katika akida, ili kuonesha umuhimu wa itikadi, kwamba mtu wakati atakapoivunja itikadi yake na imani yake na tauhidi yake, ni kwamba atakuwa ameuvunja Uislamu wake moja kwa moja. Kwa hiyo wanachuoni wakawa wamegawa mambo ambayo yanavunja itikadi, yamegawanyika mara mbili. Kuna yale ambayo ni ashirku akbar, shirki kubwa ambayo inauvunja Uislamu moja kwa moja. Mtu ambaye atakayefanya mambo kama hayo, bila shaka ni mengi, mtu huyo anakuwa amekwenda kabisa kabisa nje ya Uislamu. Na kuna mambo ambayo ni ashirku asghar, ni mambo ambayo mtu anapokuwa ameyafanya yanaweza kumpelekea kwenda hadi katika ushirikina mkubwa, lakini mtu huyo bado hajatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu, bado ni Muislamu, lakini inaonekana kwamba mtu huyo imani yake ni dhaifu, itikadi yake ni dhaifu, bado ni Muislamu, lakini anakuwa amefanya madhambi makubwa. Na mimi leo nitazungumzia hii sehemu ya pili, kwa sababu sehemu ya kwanza wengi wanayajua. Leo nitazungumzia hii sehemu ya pili kwa sababu ndiyo mambo ambayo watu wengi tunayafanya bila kujitambua, huku tunamkosea Mwenyezi Mungu makosa ambayo ni makubwa. Kwa hiyo kama tulivyoanza kwamba akida bila shaka ni kitu muhimu sana ambacho Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam alilingania toka siku alipopewa utume hadi mpaka siku alipofishwa. Kwa hiyo na uhatari wa mtu kukosea katika makosa kama hayo ni kwamba inaweza ikampelekea mtu huyo kujikutana ametoka katika dini ya Mwenyezi Mungu bila yeye kujijua, ikiwa atafanya shirki kubwa na ikiwa atafanya shirki ndogo na akaendelea hivyo hivyo, pia inawezekana mtu huyo akawa na madhambi makubwa, au mtu huyo atakuwa na madhambi makubwa, na kama hakufanya tauba anaweza kujikutana siku ya Kiyama amekwenda sehemu ambayo ni mbaya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na moto wa Jahannam. Kwa hiyo ni muhimu au ni lazima kwa kila Muislamu kujua itikadi yake, kujua mambo gani ambayo yanaweza kubomoa imani yake, kama vile katika mambo ya kawaida, mambo yetu ya kila siku ambayo tunapenda kupiga mifano. Mtu anapokuwa na kitu chake au anapokuwa na chombo chake, redio nini, bila shaka anakuwa mwepesi sana kujua kitu gani ambacho kinaweza kusababisha pengine kuiharibu au kuiunguza, ni moto gani ambao inatumia. Maana anajitahidi kujua kitu gani ambacho kinaweza kupelekea kuharibu redio yake au TV yake au gari yake au kitu chochote kile ambacho anachomiliki. Ikiwa mtu unajipa umuhimu katika mambo ya kidunia ambayo kitu hicho, simu au nini, unaweza kukitumia miaka miwili, mwaka mmoja, kikawa kimeharibika na kimeondoka.
Vipi dini yako, itikadi yako ambayo ndiyo maisha yako, ndiyo mfumo wa maisha hapa duniani, na baadaye huku akhera utakwenda kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu kama utakuwa umesimama vizuri. Na kama utakuwa dini yako haukuisimamisha vizuri, elewa kwamba utakuwa umekwenda kinyume na njia ambayo Allah anaipenda, na pia siku ya Kiyama utakuwa katika wale watu ambao watakuwa wameingia katika moto wa Jahannam, walayazu billah. Kwa hiyo ashirku al-asghar, shirki ndogo, kama tulivyo sema, maana yake ni kwamba ni kila tendo ambalo linapelekea mtu kufanya ushirikina mkubwa, lakini mtu huyo bado anabakia kuwa ni Muislamu. Na kama tulivyosema kwamba ni makosa mengi ambayo watu wanayafanya, ambayo wanachuoni, ambayo kwanza hapo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam aliyakemea na akayakataza na kuwaonesha watu kwamba iwapo watafanya hivyo basi watakuwa wamemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makosa ambayo yaliyokuwa makubwa. Kitu ambacho wanachuoni wote wamekubaliana kwamba dhambi shirki ndogo ni katika madhambi makubwa, na ndio wanachuoni wakati walipotoa taarifa, walipotoa definition ya dhambi kubwa, walisema ni kila dhambi ambayo mtu atakapokuwa ameitenda basi ameahidiwa kwa Mwenyezi Mungu adhabu, au ameahidiwa laana. Ukifanya dhambi hii unapata laana, au mtu ukifanya dhambi hiyo Mtume amesema kwamba huyo hayuko pamoja na sisi, au mtu akifanya dhambi hiyo ni kwamba Mtume amesema kwamba huyo anakuwa nje katika sunna zetu, au mtu akifanya dhambi hiyo Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba akhera kuna adhabu ambayo itampata. Bila shaka mtu huyo anakuwa amefanya dhambi kubwa, na madhambi ambayo yote tutakayoyataja, ima kuna adhabu akhera, au hata Mtume wakati mwingine amesema kwamba mtu huyo ameshiriki, au kuna laana, au kuna hadhi ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni lazima kwa kila Muislamu kuyajua kisha kuweza kujitenga mbali nayo. Katika zama zetu hizi ambazo tunaishi, bila shaka watu wengi wameyapuuzia mambo hayo. Watu wengi wanafanya madhambi makubwa huku hawajui kama wamefanya madhambi makubwa. Sayyidina Anas as-sahabiyu al-jalil anasema kuonesha umuhimu wa madhambi ambayo jinsi gani watu hao walikuwa wanaogopa madhambi. Anasema wakati wake, innakum lata'maluna a'malan hiya fi a'yunikum adaqqu min ash-sha'r kunna na'udduha fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min al-mubiqat. Anas anawaambia wale ambao waliokuwa nao, kwa sababu Anas katika masahaba ambao waliishi muda mrefu, anawaambia, anasema hakika nyinyi mnayafanya madhambi ambayo nyinyi mnayaona kwamba ni madogo sana hata kulikoni unywele, mnayaona kwamba ni madhambi madogo. Sisi wakati wa Mtume tulikuwa tunayaona kwamba ni katika madhambi makubwa ambayo yanaweza kumwangamiza mtu, madhambi ambayo zama zake ambao palikuwa matabiin wanafanya madhambi wanaona kwamba ni madogo, wenyewe wakati wa Mtume walikuwa wanaona kwamba ni madhambi makubwa. Vipi sasa katika wakati wetu huyu kuna madhambi ambayo watu wanayafanya wala hawajali na wanadhani kwamba hakuna kile ambacho walichokifanya. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba katika zama hizi tumepuuzia au nafsi zetu hazina tena kuogopa dhambi kama jinsi walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mantiki hiyo ndiyo tumesema tukumbushane katika siku hii ya leo baadhi ya makosa ambayo mtu atayaona kwamba ni ya kawaida, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu madhambi yake ni makubwa na yanaweza kumpeleka mtu kujikutana ameivunja dini yake au amekwenda kabisa mambo ambayo amepunguza imani yake. Ataja yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ili kutokana na muda. Tunaanza la kwanza, atashaumu bil ashhur. Tashaum ni mtu kudhani itikadi ambazo zimezagaa kwetu sisi kwa watu wengi kwamba kuna mwezi fulani ambao ni mwezi wa mikosi. Kwa lugha za kwetu huku Burundi tunasema kwamba wakati wa misinambi, wakati ambapo mtu anakuwa katika hali ambayo ni wakati wa matatizo, wakati wa mikosi, kwamba kuna mwezi fulani ambao ni mwezi wa matatizo. Na hii itikadi si kwamba ilianza wakati huu, na bilmunasaba katika mwezi ambao tunaoishi, mwezi wa Safar, katika mwezi wa Kiislamu, ni mwezi ambao Waarabu huko zamani walikuwa na imani kwamba huu ni mwezi wa matatizo, ni mwezi wa mikosi. Kwa hiyo Waarabu mwezi huyu walikuwa hawaoi, Waarabu walikuwa hawafanyi biashara, Waarabu walikuwa hawafanyi kitu kwa sababu wanasema kwamba Safar ni mwezi wa matatizo. Kwa hiyo wao wanakaa chini, hawafanyi kitu chochote kwa sababu mtu amekuwa na itikadi kwamba mwezi huyu ndiyo unafanya hayo mambo, na kwamba akifanya kitu chake katika mwezi huyu ataomba, ikiwa kwamba atafanya biashara hatofaidika, ikiwa kwamba ataoa basi ndoa yake haitakuwa vizuri. Kwa hiyo wakawa wanauona kwamba mwezi huu ni mwezi wa matatizo, wakawa hawafanyi chochote katika mwezi huyu. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akaja akawakataza, akawaonyesha kwamba si kwamba mwezi huyu ndio mwezi ambao unasababisha, lakini haya yote ni makadara ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio amekwisha kadiria, na kile ambacho kitakachotokea si kwamba ni kwa sababu ya mwezi huyu, lakini ni mwezi au ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari amekwisha panga. Mtume akasema katika hadithi, la adwa wala pia wala safar wala hama. Mtume akasema kwamba hakuna kuambukizana magonjwa. Hadithi hii ni kwamba, maana hii ni kwamba magonjwa hayawezi kuambukiza yenyewe. Hadithi hii si kwamba Mtume Mwenyezi Mungu amesema kwamba magonjwa hayaambukizi, lakini mtu akidhani kwamba magonjwa yanajiambukiza yenyewe, kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amekuwa amepanga. Na ndio maana Mtume katika hadithi nyingine akawaambia watu, fira min al-majdhum firaraka min al-asad, bi maana chukua sababu, mkimbie yule ambaye ana ukoma kama jinsi vile unavyoikimbia simba. Kwa hiyo lakini mtu asiwe na itikadi kwamba magonjwa yanaweza kujihamisha yenyewe, isipokuwa pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga. Kwa hiyo na wewe kama binadamu fanya sababu ambazo zitakufanya uwe mbali ili maradhi yasije yakupata, lakini usiwe na itikadi hiyo. Hiyo Mtume akasema wala safar, pia wala watu wasiwe na itikadi kwamba mwezi wa safar ambao tunaishi ndio mwezi ambao unasababisha kupatikana matatizo. Ya, kila kitu ni Mwenyezi Mungu ndio amekipanga. Mtume akasema wala hama, na hama ni kihuna, ambayo bila shaka itikadi hii inapatikana hata katika miji yetu. Mtu anapokuwa ameamka asubuhi, anapokuwa amekiona kihuna, ana itikadi kwamba leo anaweza akafa nyumbani kwangu au atapatwa na balaa. Kwa hiyo Mtume anakataza kwamba tusiwi na itikadi kama hizo. Hizo ni itikadi za kijinga. Kihuna hakiwezi kufanya chochote kile. Yote ambayo yatakayopatikana ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amekataza. Kwa hiyo mambo haya ni mambo ambayo yanamfanya mtu anakwenda katika ushirikina mdogo, kwa sababu anakuwa amenasibisha kwamba haya matokeo ambayo yametokea sio Mwenyezi Mungu ambayo aliyoyakadiria, lakini ni wakati au ni kihuna au ni mambo mfano wake ndiyo yamesababisha hayo kufanyika. Na bila shaka hii ni itikadi ambayo imezagaa kwa watu wengi sana. Kuna watu ambao wako huku nyumbani au wengine hata wako sehemu nyingine kwa sababu wameishi huku. Kuna kipindi ambacho pengine kuna mtu anaweza kuwa amepata matatizo, pengine matatizo yakawa yamemjia wakati fulani mara moja au mara mbili kwa kipindi fulani, yeye anakuwa na itikadi kama hiyo kwamba huyu sio wakati kwangu mzuri, kwa hiyo afanye kitu. Hii ni itikadi mbaya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipendi, na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ameikemea. Bilmunasaba, katika wakati huyu ambao tunaishi, mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka ni wakati ambapo panapatikana matukio ambayo ni mengi. Kuna wakati ndege zinaanguka wakati kama huyu, kuna maajali ambayo yanapatikana wakati kama huyu mwisho wa mwaka. Ni itikadi ambayo imezagaa kwa watu wengi, wanadai kwamba mwisho wa mwaka unasababisha kupatikana maajali. Si mwisho wa mwaka, lakini ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakadiria. Kwa hiyo itikadi kama hii hata wakati huyu inapatikana, na yule ambaye atakuwa na itikadi kama hiyo aamini kwamba anakuwa ametoa uwezo wa Mwenyezi Mungu akaupelekea wakati huyo, au akapeleka sababu kwa yule ambaye sio mwenye kusababisha mambo hayo yapatikane. Na sisi lazima tuamini kwamba inna Allaha huwa musabbibu al-asbab, Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye anasababisha sababu kupatikana. Kwa hiyo si kwamba ni wakati huyu ndiyo ambao umesababisha matukio haya kupatikana au haya mabalaa kupatikana, lakini yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga. Kwa hiyo mtu ambaye katika nafsi yake, katika imani yake anaamini kwamba wakati fulani au sehemu fulani au nyakati fulani ndiyo ambayo unasababia kumletea yeye matatizo au kumletea yeye kuharibikiwa kwa mambo yake, basi ajue kwamba itikadi hiyo ni itikadi potofu, inampelekea mtu huyo katika ushirikina mdogo, na ushirikina huyo japokuwa haumpeleki mtu huyo katika ukafiri, lakini mtu huyo bado anakuwa amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makosa ambayo yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo Waislamu, ndugu zangu, kama kuna mtu ambaye alikuwa na itikadi kama hiyo, pengine alifanya jambo lake wakati fulani, au wakati huyo ukarudia kupata na matatizo, asina itikadi kama hiyo, ajisahihishe bado mapema, amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa yale aliyokuwa ameyafanya, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa msamaha. Jambo la pili tunaweza kusema alhalifu bighairi llah, kiapo. Mtu anapokuwa ameapa anaapia kinyume na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiapo bila shaka ni ibada kubwa, na maksudio ya kiapo ni kwamba ni kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mtu anapokuwa amefanya jambo, amefanya kitu, anataka kuhakikisha kuonyesha kwamba jambo hilo ni la kweli, kwa hiyo anaapia kile ambacho anakitukuza, wallahi wabillahi watallahi, ni kwamba mtu huyo anamaanisha kwamba amemtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kiapo ni ibada kubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalazimisha binadamu pindi watakapokuwa wameapa, basi wamuapie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa Allah. Allah anapowapia ana uwezo kuwapia hata viumbe vyake, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu haulizwi kwa kile ambacho alichokifanya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'an, katika sura nyingi ameapia viumbe vyake, ameapia viumbe vyake mara nyingi sana. Ameiba washamsi wa duhaha walqamari idha talaha, zote hivi ni viapo ambavyo Mwenyezi Mungu anaapia viumbe vyake. Wakati fulani Mwenyezi Mungu anaapia kuhusu mji wa Maka, wakati Mwenyezi Mungu anaapia kuhusu usiku, na hii ni kuonesha utukufu wa viumbe hivi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kiumbe hafai kuapa isipokuwa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yule ambaye atakayeapia kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaapia majini, akaapia mizimu, au akaapa kwa viapo ambavyo vimezoeleka katika bila zetu za huku Burundi na za huku pengine, basi mtu huyu anakuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shirki ambayo ni ndogo. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashrak, yule ambaye atakayeapia kinyume na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amekwisha kufuru au amekwisha fanya ushirikina. Ni kwamba hapo amefanya kufuru duna kufuru, kufuru ambayo haumpeleki katika ukafiri, anabaki kuwa ni Muislamu, lakini anakuwa amefanya dhambi ya wakafiri kwa sababu hakumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo binadamu wakati anapokuwa anaapia kutaka kuonesha mkazo wa jambo fulani, basi amwapie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kukumbusha kwa mtu anapokuwa ameapa pia ni lazima awe mkweli, ni lazima pia awe mkweli, kwa sababu pindi mtu anapokuwa anaapa ilhali ni muongo, anamtukuza, anataja jina la Mwenyezi Mungu kumweka Allah shahidi, kisha anakuwa ni muongo, aelewe kwamba mtu huyu anakuwa amefanya dhambi kubwa. Kwa hiyo ndio maana wanachuoni wakawa wamegawa viapo sehemu tatu. Kuna viapo ambavyo vinaitwa lahul aiman, ni kile kiapo ambacho mtu anakiapa bila kukusudia. Kuna baadhi ya watu anapokuwa anazungumza anasema wallahi bila hata kutegemea, wallahi inarudia katika maneno yake kila saa, wallahi unaona mimi bila kutegemea. Madham kiapo kama hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasamehe waja wake, kwa sababu mtu anapokuwa amezoea kitu kama hicho, Mwenyezi Mungu anamsamehe wala hamuandikii madhambi kwa kiapo kama hicho. Lakini ni lazima kwa mwanadamu au kwa binadamu Muislamu hawezi kujitenga mbali na kuweza kujikosoa, asiwi anaapa sana, kwa sababu kuapa sana kunaonyesha kwamba hajamtukuza Mwenyezi Mungu sawa sawa. Kwa kiapo ambacho Muislamu anaapa katika maneno yake bila kusudia, hicho Mwenyezi Mungu anakisamehe. Kiapo cha pili, aina ya pili ni al-aymanu al-muakkada, ni vile viapo ambavyo mtu anaapa kwa kukusudia, kwa kutilia mkazo, wallahi kesho nitakwenda nafasi fulani, wallahi hili ni jambo fulani. Kwa hicho kiapo kama hicho ni lazima binadamu aweze kukamilisha, na ikiwa kwamba hakukamilisha, mtu ameapa kiapo hali ni mkweli, lakini hakukamilisha kile ambacho amekiapia, basi aelewe kwamba kuna kafara, kuna amande ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka.
Na huu ni kuonesha umuhimu wa kiapo, kwamba mtu asiapiape ovyo. Mtu utakapoapia jambo ukawa mkweli, kisha haujakifanya kile ambacho umekiapia, basi elewa kwamba kuna amande ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka. Mungu anasema fakafaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna bihi ahlikum, basi kafara yake au amande yake ni kuwalisha maskini 10 katika vile vyakula ambavyo mnawalisha au mnavyokula nyumbani, vile vyakula vya kati kwa kati. Mungu anasema au kiswatuhum, ikiwa kwamba hautakuwa na uwezo wa kuwalisha basi wavike, na yule ambaye hatoweza basi afunge siku tatu, afunge siku tatu. Mungu anasema dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum, hiyo ndiyo kafara ya viapo vyenu pindi mtakapokuwa mmeapia jambo kisha hamkuitekeleza. Na bila shaka kuna Waislamu wengi ambao anaapia jambo kwamba atalifanya kisha alifanyi, au kuna mengi ambayo ameapia kisha hakuyafanya na anapuuzia, wala hajali wala hajui kwamba kuna makosa au kuna amani ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya. Kwa hiyo inawezekana haya ambayo umeapia haukuitekeleza kafara, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akaja kukuuliza, ewe binadamu, siku fulani uliapia hivi, siku fulani uliapia hivi, lakini hakukamilisha. Kwa hiyo pia mtu aweze kujirejea na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa yale ambayo anaweza kuwa ameyafanya. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa kusamehe madhambi. Aina ya tatu ya kiapo ni al-yaminu al-ghamus, kiapo ambacho mtu anaapia jina la Mwenyezi Mungu, anaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu lakini ni mwongo. Mtu mwongo lakini anaapa jina la Mwenyezi Mungu. Wanachuoni wakasema kwamba hicho ni kiapo ambacho yaghmisu sahibahu fi nar, ni kiapo ambacho kitampelekea mtu kudidimia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa hiyo Muislamu anapokuwa ameapa asiapie jina la Mwenyezi Mungu kisha akawa muongo. Kwa hiyo hizi ni aina tatu za viapo. Pindi mtu atakapoapa ajitahidi kuwa mkweli na aape kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa ataapa kwa jina ambalo si la Mwenyezi Mungu, aelewe kwamba mtu huyu anakuwa amefanya ushirikina ambao ni ushirikina mdogo. Ibn Mas'ud katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha umuhimu au ukubwa na madhambi ya mtu kuapia kwa jina ambalo sio la Mwenyezi Mungu, na kuonesha kwamba mtu akiapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ilhali ni muongo anapata madhambi. Kama vile Ibn Abbas anafanya comparison ya mambo haya mawili. Mtu akiapa kwa jina la Mwenyezi Mungu lakini akawa muongo anapata madhambi, anaingia katika moto wa Jahannam. Na mtu akiapia kwa jina ambalo sio la Mwenyezi Mungu anakuwa amefanya ushirikina. Ibn Mas'ud kuonesha kwamba hili la kuapia kwa jina kinyume na jina la Mwenyezi Mungu ni kubwa, anasema la an ahlifa billahi kadhiban khayrun li min an ahlifa bighairi llahi sadiqan. Anasema mimi kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu ilhali niko muongo kwangu ni bora zaidi kuapia kinyume na Mwenyezi Mungu ilhali mimi ni mkweli, kwa sababu hili lingine unakuwa umekwenda katika ushirikina kwa sababu haukuapia jina la Mwenyezi Mungu. Hili lingine unakuwa umefanya dhambi ambayo ni kubwa, lakini ukubwa wake haufikii yule mtu ambaye atakuwa ameapa kinyume na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kiapo ni kitu ambacho kinapatikana sana katika midomo ya watu. Watu wanaapia sana kinyume na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni wale watu ambao wanaapa. Kuna viapo ambavyo huku kwetu katika mila za huku Burundi ambazo mtu pengine mtu anamwapia mtoto wa dada yake. Katika mila zetu za Kirundi ni kwamba hakuna mtu ambaye anamheshimia mtu zaidi sana kama vile mtoto wa dada yake. Ni viapo ambavyo tunavisikia, na pengine kuna watu ambao wako huko, kuna wakati anapotaka kuonyesha umuhimu wa kitu anaapia mtoto wa dada yake, pengine anaapia kitu kingine. Hayo ni makosa makubwa ambayo haifai Waislamu kuyafanya. Pia kuna viapo ambavyo wakina mama wanapenda kuapa sana. Mtu anaapa wallahi wa rasuli, na hapo kwa jina la Mwenyezi Mungu, pia kwa jina la mtume wake. Pia hili ni kosa kubwa sana ambalo wakina mama sana ndio wanapenda kuanguka katika kosa kama hilo. Pia kuna wanaume ambao wanafanya hivyo, lakini wanakuwa wakina mama ndio wanakuwa sana. Pia kuna viapo vingine mtu anasema masafu ya Mtume. Pia hivi ni katika viapo ambavyo vinazagaa katika mila zetu, katika sisi. Pia hayo yote ni makosa. Kwa hiyo mtu anapotaka kuapa aapie kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na awe mkweli, Na pia aelewe kwamba yule ambaye atakayepia kinyume na jina la Mwenyezi Mungu, basi mtu huyo anakuwa amefanya ushirikina ambao ni ushirikina mdogo. Kwa hiyo Waislamu tujikumbushe, wakati mtu anapokuwa anataka kuwapia, basi aape jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kiapo kama tulivyosema ni alama ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika madhambi makubwa makubwa ambayo watu wengi tunaanguka, riya, ni mtu kufanya ibada kwa sababu ya kujionyesha. Riya bila shaka ni kitu ambacho watu wengi tumeanguka. Mtu anaweza kuwa pengine amekwenda msikitini, nia yake ni kusali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini pengine anafika njiani kuna kitu kanamjia katika nafsi yake, na hapo ni wakati ambapo shetani anataka kukuaibishia ibada yako. Kwa hiyo anakuja kukushawishi ili uweze kuichanganya ibada yako na pia upate sifa za watu au uwaoneshe watu ili uweze kuharibu ibada yako. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, inna akhwafa ma akhafu ala ummati ash-shirku al-asghar au ash-shirk al-asghar. Wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ma huwa ash-shirku al-asghar? Mtume akasema ariya. Mtume anasema hakika dhambi ambayo mimi ninaiogopa sana kwa umati wangu, umati wangu wataanguka katika dhambi hiyo, ni dhambi ambayo ni ya ushirikina mdogo. Masahaba wakashtuka kuona Mtume wa Mwenyezi Mungu amekazia jambo hilo, wakamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hiyo dhambi au hiyo ushirikina mdogo ni dhambi gani hiyo? Mtume akasema ariya, maana mtu kufanya vitendo kwa sababu ya watu wamsifu au kujionyesha kwa watu. Bila shaka hichi ni kitu ambacho hakuna ambao waliosalimika isipokuwa wadogo. Pengine inawezekana hata mimi msemaji ndio wa kwanza ambaye ninaanguka katika dhambi hiyo bila kujijua. Kwa hiyo Muislam ajitahidi wakati anapokuwa amefanya ibada yake aielekeze kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu din, na wala hawakuamrishwa isipokuwa watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, wamtakasie ibada iwe ni kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ambaye atakayefanya ibada yake kwa sababu watu wamsifu, bila shaka mtu huyu anakuwa amefanya ushirikina ambao ni ushirikina mdogo, na amali yake ile ambayo aliyoifanya bila shaka inaweza ikaharibika moja kwa moja au ikapungukiwa na sababu zake. Kwa hiyo wanachuoni wakawa wamegawa mara mbili. Ikiwa mtu anataka kufanya ibada yake, ibada ya aina yoyote, kusali, kutoa zaka, kutoa sadaka, kabla hajafanya ibada hiyo, mwanzo anakuwa na nia kwamba ninaifanya ibada hii kwa sababu watu wanisifu. Kabla hajaifanya ibada hiyo, nia yake ni kwamba nitatoa au nitafanya hivi kwa sababu watu wanisifu. Basi hata ukifanya ibada yako hiyo inakuwa imeharibika, wala haupati thawabu yoyote ile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni katika sifa za wanafiki. Mtu huyo anadhani kwamba anamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku anajidanganya yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Hakika wanafiki wanadhani kwamba wanamhadaa Mwenyezi Mungu, wanamdanganya Mwenyezi Mungu, na ilhali Mwenyezi Mungu anafichua vitendo vyao na hadaa zao. Na pindi watu hao wanapokwenda kusimama kwenda kusali, wanasimama ilhali wakiwa wavivu, malengo yao yurauna nnas, wanafanya ibada hizo kwa sababu ya watu wawaone, watu waseme fulani anasali, watu waseme fulani anatoa. Malengo yao si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanafanya hayo kwa sababu watu wawasifu. Mungu anasema wala yadhkuruna Allah illa qalila, wala watu hao wanafiki hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kwa uchache. Kwa hiyo mtu ambaye atakayefanya ibada kabla hajaifanya ibada yake hiyo akawa na nia kwamba anaifanya kwa sababu watu wamuone, watu wamsifu, basi aelewe kwamba ibada yake hiyo inakwenda patupu, wala hapati thawabu yoyote. Ama yule mtu ambaye atakuwa ameanza kufanya ibada yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ametoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, amesali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakati yuko anaifanya ibada yake, shetani akamjia, au pengine akaona macho ya watu, kwa hiyo kale kitu akamjia kwamba sasa watu wataniona, lakini asili alikuwa amefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanachuoni wakasema mtu huyu ambaye atakayejiwa na riaa katikati ya ibada, akijitahidi kupambana nayo na akawa ameishinda, hapo ibada yake inakuwa imekamilika, wala hakuna matatizo yoyote ile. Mtu pengine anaweza kuwa amesali, ameona macho ya watu, kisha akataka kuipendezesha sala yake, au pengine katika sala ambayo atakuwa anasoma wazi, akaona kuna watu nyuma yake, akataka aendesha kisomo zaidi ili watu wajue kwamba yeye anajua kusoma. Lakini baada ya hapo akakumbuka kwamba kitu hichi Mwenyezi Mungu amekataza, akapambana na nafsi yake, akarudia katika ikhlasi yake, huyo bila shaka thawabu zake zinakuwa zimekamilika. Ama yule ambaye atakayedhoofika wala hakuweza kupambana na shetani huyo na kuiondoa ria hiyo, kwa hiyo afahamu kwamba ibada yake hiyo inakuwa inapungukiwa na thawabu, inakuwa inapungukiwa na thawabu, na thawabu zake haziwezi kuwa zimekamilika. Kwa hiyo mtu anaweza akatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini katikati akajiwa na ria, kisha akashindwa kuzuia ria hiyo mpaka akawa amemaliza ibada yake hiyo, aelewe kwamba ibada yake hiyo thawabu zake zinakuwa zimepunguka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ria, kujionesha, au watu wa kusifu, au watu wa kuseme, au watu wa kuone kama wewe unajua kusoma sana, ni kitu ambacho nafsi ya binadamu imeumbwa hivyo. Kila binadamu wakati anapokuwa anafanya jambo anataka watu wamsifu, anataka watu wamuone, lakini wakati utakapokuwa umefanya ibada, ifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala usiwi na fikra kwamba utaifanya kwa sababu watu wakusifu, kwa sababu ikiwa utafanya hivyo utakuwa umefanya ushirikina mdogo, na bila shaka hili ni jambo ambalo wengi wanaanguka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na riya na ajalie matendo yote ambayo utakayoyafanya tuyafanye kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema, qala Allahu tabaraka wa Ta'ala, ana aghna ash-shuraka'u 'ani ash-shirk faman 'amila 'amalan ashraka fihi ma'i ghayrihi taraktuhu wa shirkahu. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu ni mtajiri wala hataki kuchangwa katika ibada yake na vingine vyote vile. Kwa yule ambaye atakayefanya ibada ya aina yoyote akamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote kile, au akafanya ibada hiyo kwa ajili asifie, kwa ajili watu wamseme, Mungu anasema kwamba nitamuacha yeye na ushirikina wake, wala sintompa thawabu yale ambayo aliyotenda. Kwa hiyo tujitahidi kuwa mbali na shirki ndogo hii ya riaa ambayo watu wengi sana wameanguka, akiwemo hata msemaji. Kuna wakati fulani mambo hayo yanafika, kwa sababu ndiyo maumbile ya kibinadamu, lakini binadamu ajitahidi kuweza kupambana nayo ili aweze kuishinda na aweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na ibada zote ziwe khalis kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo pia ni katika madhambi madogo ambayo watu wengi wanayafanya, qaulu ma sha Allahu wa shita. Mtu anaweza kuwa anasema fulani Mwenyezi Mungu akitaka na fulani. Bila shaka hili jambo ambalo linarejea sana. Kuna mtu anaweza kusema bila kujua bwana Mungu akipenda na fulani, au jambo fulani Mwenyezi Mungu na fulani, bila yeye kutegemea kwamba hapo anakuwa amepunguza heshima ya Mwenyezi Mungu, anakuwa amepeleka uwezo wa Mwenyezi Mungu au amemchanga Mwenyezi Mungu katika uwezo na mtu mwingine. Kwa hiyo jambo hilo pia ni jambo ambalo limezagaa sana katika wakati kama huyu. Mtu analisema wala hajui kama amefanya makosa. Kwa hiyo jambo hilo linapelekea mtu katika kufanya ushirikina ambao ni mdogo. Na iwapo mtu ataendelea hivyo na akawa na itikadi kama hiyo, anaweza kujikutana wakati fulani amemnyang'anya Mwenyezi Mungu sifa ya uwezo au sifa ya kutaka jambo, na akawa amempa kiumbe wake, na hapo anakuwa amefanya ushirikina ambao ni ushirikina mkubwa. Wakati mtu atakapokuwa anadhani kwamba jambo hili haliwezi kufanyika isipokuwa fulani, wala Mwenyezi Mungu hana uwezo katika jambo hilo, hapo mtu huyo anakuwa amezidi na amevuka mipaka, na hapo mtu huyo atakuwa amekwenda katika ushirikina mkubwa. Jambo kama hili bila shaka Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alilikataza. Siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa amekaa na masahaba zake. Mmoja wa masahaba zake akasema, masha Allah wa shita, akitaka Mwenyezi Mungu na ukitaka wewe Mtume. Mtume wa Mwenyezi Mungu akakasirika, akamwambia, aja'altani lillahi niddan, hivi je, unaweza kuthubutu kunifanya mimi ni mshirika wa Mwenyezi Mungu? Sifa ya uwezo ni sifa ya Mwenyezi Mungu peke yake. Mtume akamwambia, kul ma sha Allahu wahda, sema akitaka Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo litakalokuwa limetokea, elewa kwamba ni Mwenyezi Mungu ndio ambaye amelitaka, wala usimchange Mwenyezi Mungu na yeyote yule. Wanachuoni wakasema kwamba ikiwa mtu atasema akitaka Mwenyezi Mungu kisha fulani, hapo inakuwa hakuna makosa. Lakini ukisema akitaka Mwenyezi Mungu na fulani, hapo ni kwamba unakuwa umewasawazisha, maana wote wawili wamekuwa sawa, Mwenyezi Mungu na huyu mwingine ambaye uliomtaja wanakuwa sawa katika uwezo. Kwa hiyo hilo ni makosa. Lakini ukisema akitaka Mwenyezi Mungu kisha akitaka fulani, hapo bila shaka unakuwa haujaingia katika makosa. Kwa hiyo jitahidi katika wakati kama huu ambao tunaishi, ambao kuna watu wengi sana ambao wamebutwaika au wameona uwezo wa ndugu zetu wazungu au wazungu kutokana na uwezo wa mambo mengi, ambapo kuna watu ambao wanakuwa wananasibisha mambo kwamba bila mzungu kutaka kitu hicho hakiwezi kuwa. Na haya ni maneno ambayo katika wakati huyu ambao tunaishi hapa kwetu, katika hali ambayo tunaishi nayo hapa Bujumbura, hali ambayo usalama mdogo, kuna mtu fulani ambaye unamsikia kabisa anasema akiwa na imani 100% kwamba hali hii ambayo watu wanaishi Burundi haiwezi kumalizika isipokuwa mzungu akitaka. Maana anasibisha kwamba matatizo hayawezi kumaliza isipokuwa mzungu akitaka, na bila shaka wana uwezo au wana nguvu au wana teknolojia, lakini tusinasibishi kwamba wenyewe ndio ambao wanaweza kumaliza kila kitu. Lakini tuelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio muweza wa kila kitu, na Mwenyezi Mungu wakati anapotaka ndio anaweza akaondoa matatizo. Maneno haya hayakatazi kwamba binadamu kufanya sababu za kibinadamu, la hasha. Kuna zile sababu za kibinadamu ambazo binadamu ni lazima azifanye na ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalazimisha waja wake watumie sababu ambazo ni za kisheria, lakini pia tuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye anamalizia mambo na ndiyo ambaye anaafikisha mambo, kwa sababu inawezekana watu wawili wakafanya sababu za kufanana, mmoja akafanya sababu za kukamilika lakini asifanikishi, na mwingine akafanya sababu kama zile zile akafanikisha. Kwa hiyo Muislamu kwa kweli ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu kweli kumtegemea, afahamu na awe na imani na itikadi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye anapanga mambo. Matatizo yakija ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye ameyapanga, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo ana uwezo wa kuyaondoa, na pia kheri ikija ni kwamba Allah ndiyo ameileta, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo muwezo wa kila kitu. Kwa hiyo mtu akiwa na imani kwamba matatizo hayawezi kuondolewa isipokuwa na watu fulani au na kundi fulani, japokuwa wao wamebobea katika ujuzi au katika teknolojia, akiwa na imani kama hiyo, basi anakuwa amefanya ushirikina mdogo, kwa sababu anakuwa kumtegemea kwake Mwenyezi Mungu bado hakuja kamilika. Kwa hiyo tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yote, na tujue kwamba matatizo Allah ndiyo ameyaleta na Allah peke yake ndiyo ambaye anaweza kuyaondoa, lakini hatujakatazwa kama binadamu kufanya sababu za kibinadamu ambazo zinaweza kutupelekea kuweza kuondoa haya matatizo, pamoja na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ndiyo muweza wa kila kitu. Jambo lingine ambalo Waislamu wengi tunalifanya bila watu kujua, na ni katika madhambi ambayo yanagusa itikadi ya mtu, alistihzau bidinillah. Ni watu wanapokuwa wanafanya istihza, wanacheza shere na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao wanapomuona Muislamu amesimama imara katika dini ya Mwenyezi Mungu, watu wanamfanyia istihza, watu wanamfanyia sherehe. Na hawa watu pia ni aina mbili. Ikiwa mtu utafanya istihza na ukajua kwamba hayo ambayo umeyafanyia istihza ni makosa, hapo unakuwa umekwenda upande wa pili. Lakini ikiwa mtu utazamilia na ukadhani kwamba hata hayo ambayo uliyoyafanya si makosa, pengine unamuona mama wa Kiislamu amevaa jilbabu yake, unamfanyia istihza kama vile jilbab si katika sharia za Kiislamu, au pengine unamuona mtu pengine alhamdulillah amejaliwa na Mwenyezi Mungu akawa anafunga saumu za sunna, wewe unamfanyia istihza, ukidhani au ukiamini kwamba kumfanyia istihza hivyo si makosa, basi unakuwa umefanya jambo kubwa sana. Na ikiwa kwamba utakuwa unajua kwamba ni makosa lakini unafanya istihza kwa sababu za kitu kingine, basi elewa kwamba unakuwa umefanya makosa ambayo ni makubwa na kupelekea katika ushirikina mdogo. Kuna watu ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wake aliwaonesha watu kwamba walitoka katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa sababu walifanya istihza na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab, na ukiwauliza hao wanafiki watasema kwamba tulikuwa tunafanya mchezo, tulikuwa tunafanya sherehe, ilikuwa tu ni mazungumzo ya safari, tukiwa safarini tunakuwa tunazungumza. Watu hao walikuwa wanasema kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu ni udhun, kwamba mtume ni mtu wa masikio, anasikia, hata mkisema si mtume anayajua. Wakawa na mtume kwamba mtume ni watu ambao wanakula sana, kumfanyia kizaa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume, ukiwauliza watu hao watasema kwamba tulikuwa tunafanya mchezo, tulikuwa tunatania, mazungumzo ya safarini. Mtu unapokuwa safarini lazima uzungumze mazungumzo yale ambayo atakufanya usipate mchoko wa safari. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, waambie kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, waambie watu hao, je, kwa Mwenyezi Mungu na aya zake na mtume wake ndiyo mmeona nafasi ya kufanyia mchezo? La ta'tadhiru kad kafartum ba'da imanikum, msitoe udhuru wa aina yoyote ule, yale ambayo mliyofanya ni makubwa, hakika nyinyi mmekwisha kufuru baada ya kuwa mlikuwa na imani. Kwa maana baada ya kuwa nyinyi mlikuwa Waislamu, hivi sasa tayari mmekuwa wakafiri, kwa sababu mmefanya istihza na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmefanya istihza na sheria ya Mwenyezi Mungu, mmefanya istihza na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika zama hizi, wala siyama katika watu ambao nyinyi mnaishi katika nchi kama hizo, kuna wale watu ambao wamelidiwa na utamaduni wa huko mpaka wakasahau dini yao, wakadhani kwamba kuifanyia istihza dini ya Mwenyezi Mungu ndio maendeleo. Kuna watu anapokuwa anafanya sherehe ya dini ya Mwenyezi Mungu anadhani kwamba yeye ndio mtu wa maendeleo, yeye ndio mtu ambaye tayari amefikia kiwango kikubwa. Hii bila shaka ni ujinga na huo ni upumbavu, na elewa kwamba mtu huyu anagusi katika dini yake iwapo mtu atafanya istihza katika dini ya Mwenyezi Mungu. Na katika mambo madogo, kuna mtu ambaye hata unaweza ukamtolea salamu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtu badala ya kuitika salamu anasema wa barakatuh, maana haitiki salamu mwanzo, anaitika mwisho, kama vile anakufanyia istihza. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo yanampelekea mtu kwenda katika makosa ambayo yaliyokuwa makubwa, na ni mambo ambayo wengi wanayafanya bila shaka, na mifano ni mingi. Kwa hiyo kitu chochote kile ambacho ni sheria ya Mwenyezi Mungu, ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni sunna ambayo alikuja kuilingania mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kama wewe haukuweza kuifanya basi kaa kimya, uache yule ambaye ameweza kuifanya aifanye, na umuombee dua aendelee, lakini usiwe wewe wa kwanza kuweza kumfanyia kebehi, kumfanyia kejeli, kumfanyia shehe. Elewa kwamba hapo unakuwa umefanya madhambi ambayo ni makubwa, ambayo yanaonyesha udhaifu wako wa imani, kwamba wewe bado imani yako haijakamilika, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na yule ambaye anayeziheshimu dalili za Mwenyezi Mungu na akazitukuza, hii ni alama ya ucha Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa katika hali kama hii, yule ambaye anafanya istihza na dini ya Mwenyezi Mungu au anafanya istihza na sheria katika sheria za Mwenyezi Mungu, japokuwa atakuwa anadhani kwamba yeye ndiyo ni mtu wa maendeleo, lakini mtu huyo bila shaka anakuwa amefanya dhambi kubwa, na mtu huyo bila shaka ni katika alama za ujinga kuto kuifahamu dini yake. Na ikiwa kwamba anaifahamu dini yake na akazidisha akaendelea hivyo, basi bila shaka huyo mtu madhambi yake yanakuwa ni makubwa sana tena tena sana. Jambo lingine ambalo linagusi katika itikadi ni mtu al-ijabu wa mahabbatu ghayrullah, ni mtu kukipenda kitu kingine zaidi ya Mwenyezi Mungu. Hapa tueleweshane vizuri ni kwamba Muislamu hajakatazwa kupenda. Mahaba yako aina mbili. Kuna mahaba yale ya kawaida ambayo mtu anampenda mke wake, mtu anampenda mtoto wake, mtu anapenda mali. Jambo la kawaida, hichi ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu awe nacho. Lakini kuna yale mapenzi ambayo ya kutukuza, hayo ni mapenzi ambayo hayafai isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao pengine inafikia kumpenda yule ambaye asiyokuwa Mwenyezi Mungu, pengine hata kiumbe au zaidi ya hapo, pengine mtu anakwenda kumpenda hata mtu ambaye ni kafiri, pia ni msanii, anampenda mapenzi mpaka anakuza mapenzi ambayo hayafai kutolewa isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa na mapenzi kama hayo aelewe kwamba anakuwa amekwenda katika ushirikina wa kimapenzi ambayo unaitwa kwamba ni shirkul mahabba, shirki ya kumpenda mtu mapenzi ya kumtukuza kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa hivyo bila shaka anakuwa amefanya ushirikina mdogo. Bila shaka hichi ni kitu ambacho kinaweza kikamfikia yote kati yetu. Pengine mtu anaweza akampenda mcheza mpira, pengine mtu anaweza akampenda msanii, au pengine mtu anaweza akampenda kitu kingine, mapenzi mpaka yakazidi, mpaka akawa anakikuza. Pengine mtu hata akawa anakiojea kusema sema sana, kuonyesha kwamba jinsi kitu hicho kimekuwa katika moyo wake hata pengine zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu atakapokuwa katika hali kama hiyo, akafikia daraja kama hiyo katika mapenzi kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi aelewe kwamba amekushafanya shirku fil mahabba ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amekataza. Kwa hiyo hayo ni katika mambo ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam ameyakataza. Na bila shaka tulivyosema kwamba mambo hayo ni mengi ambayo yote yanagusi itikadi ya mtu, yanagusi imani ya mtu na yanampelekea mtu katika ushirikina mdogo. Kwa hiyo ni lazima kwa kila Muislamu aweze kujitahidi kadiri ya uwezo kujitenga mbali na mambo kama hayo ambayo tumeyataja, na mfano wake bila shaka ni mengi mnayasikia kwa mashehe, na madhambi yake bila shaka ni makubwa. Mtu ambaye atakayeendelea kufanya mambo kama hayo na bila kujali kwamba anafanya madhambi makubwa, bila shaka aelewe kwamba atakuwa amemkosea Mwenyezi Mungu, na ikiwa atakufa hivyo, bila shaka anaweza jikutana amekwenda katika moto wa Jahannam, waliyazu billah. Jambo ambalo tutamalizia kusema ni kwamba yule mtu ambaye atakayefanya madhambi kama hayo, madhambi ya ushirikina mdogo, ikiwa kwamba atakufa bila kutubia, mtu huyu siku ya Kiyama atakuwa tahta mashiati llah, bimaana atakuwa chini ya utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akitaka anaweza kumsamehe, anaweza kumsamehe kwa haya madhambi aliyoyafanya, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akamwadhibu, kisha baadaye Mwenyezi Mungu akamuingiza peponi, ikiwa kwamba mtu atakufa hakumshirikisha Mwenyezi Mungu shiriki kubwa, lakini akawa kuna yale mambo ya ushirikina madogo aliyokuwa anayafanya, akawa amekufa. Kwa hiyo siku ya Kiyama Allah akitaka anaweza kumsamehe na Allah akitaka anaweza akamwadhibu. Wanachuoni wakasema mtu anaweza kuwa amefanya madhambi kama hayo, madhambi ambayo tuliyoyataja na mfano wake, kisha hakutubia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akamsamehe. Pengine binadamu kuna ibada ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita kwamba ni khabia. Khabia ni ibada ya siri ambayo binadamu anaifanya siri, hakuna yule ambaye anayejua, si mke wake, si mtoto wake, si jamaa yake wa karibu. Maana anafanya ibada ambayo hakuna yule ambaye anayejua isipokuwa yeye peke yake. Ibada kama hizo ndiyo zitapelekea binadamu kwa yale makosa ambayo uliyofanya duniani bila kujua, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba zake, akawaambia ayajizu ahadukum an yakuna lahu khabia, je, anashindwa mmoja wenu kuwa na ibada ambayo itakuwa ni asiri, ambayo hakuna yule ambaye anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo haya ni maelekezo ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuelekeza. Binadamu anaweza akafanya madhambi kama hayo ambayo tumeyataja bila kujua, lakini ajitahidi pia awe na ibada za siri ambazo hakuna mtu ambazo anazijua isipokuwa yeye mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Inaweza kuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuweza kumsamehe madhambi yake kama hayo. Masahaba wakati wa Mtume walikuwa na ibada kama hizo. Abu Bakr radhiallahu anhu alikuwa na ibada kama hiyo khabia. Wakati alipokuwa kiongozi, alikuwa kila siku Abu Bakr alikuwa anatoka anakwenda sehemu za pembeni. Kuna mama kizee ambaye alikuwa na watoto zake, alikuwa hana wa kumsaidia. Kwa hiyo Abu Bakar akawa kila siku anatoka peke yake bila mtu hata yote kujua, anakwenda huku anamsaidia, anampikia, anampa chakula, kisha anarudia. Hakuna ambaye aliyekuwa anajua, hakuna ambaye alifahamu jambo hilo, si mke wake, si watoto zake, hakuna yule ambaye aliyekuwa anajua ibada hiyo. Wakati alipofishwa, wakati kiongozi alipokuwa Saidina Umar radhiallahu anhu, siku moja Saidina Umar alikuwa na tabia ya kutembea usiku, kwa lugha ya kwetu tunaita rondo. Saidina Umar akatoka usiku anatembea kutafuta kutizama hali za Waislamu, akawa amefikia katika nyumba kama hiyo, akamkuta mama kizee ambaye ana hali mbaya, ana watoto wadogo, hakuna wa kumsaidia. Omar akaingia akatokwa na machozi, akamuuliza, mama, unaishi vipi? Akasema, Kijana wangu, hakika mimi alikuwepo ndugu ambaye alikuwa anakuja kila usiku usiku, ananiletea chakula, ananisaidia kazi, lakini hivi sasa kuna muda fulani ambaye simuoni, sijui amekwenda wapi mtu huyo. Saidna Umar akumbuka akasema kwamba muda huyo ndio muda ambaye Abubakar amefishwa. Kwa hiyo akajua kwamba hakuna yeyote yule ambaye anaweza kuwa amefanya ibada hii isipokuwa ni Abubakar. Kwa hiyo akasema Umar kwamba hakika Abubakar ametutangulia kwa kila kitu. Kwa hiyo ni ibada ambayo Abubakar alikuwa anaifanya siri, hakuna yule ambaye aliyokuwa anaijua, na Mtume wa Mwenyezi Mungu akawaelezea au akawaelekeza masahaba, ayajizu ahadukum an yakuna lahu khabia, hivi je, anashindwa umoja wenu kuwa na ibada ya siri ambayo itakuwa ni siri yake yeye mwenyewe, hakuna yule ambaye anayejua. Kwa hiyo tunamkosea Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Kwa hiyo hii ni fursa kila Muislamu atafute ibada yake ambayo anaweza akaifanya, hata mke wako ambaye mnalala naye kitanda kimoja asijui, hata mtoto wako asijue, iwe ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ikawa ni sababu ya Allah kukusamehe makosa ambayo unaweza kuwa uliyafanya bila wewe kujua, au pengine unaweza kuwa ulianguka katika ushirikina au katika hizi hayo ambayo tuliyoyataja bila wewe kujua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakusamehe kwa sababu kuna ibada ambayo uliifanya siri bila wengine kujua. Kwa Mwenyezi Mungu pia anakusamehe yale madhambi yako ambayo unaweza kuwa uliyafanya. Hii ni njia moja ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alielekeza kwamba inaweza kuwa ni sababu ya kusamehe madhambi. Njia nyingine ni mtu anapokuwa amefanya makosa kama hayo, akikumbuka basi aseme la ilaha illa Allah. Pindi mtu atakapokuwa amemkosea Mwenyezi Mungu makosa kama hayo, istighfar yake na aseme la ilaha illa Allah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi kama hayo. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge mbali na madhambi yote makubwa na madogo, atujalie tumwabudu Mwenyezi Mungu kweli kumwabudu, na kama kuna madhambi ambayo tuliyofanya bila kujua, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Tunamuomba Allah atukinge na ushirikina mkubwa, pia tukinge na ushirikina mdogo, atujalie katika waja wake wema, na atujalie katika watu ambao watakufa ilhali Uislamu, nasema la ilaha illa Allah. Pia tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu hapa duniani tujalie katika watu ambao wanaitumikia dini yako. Tunakuomba ewe Allah pia thawabu hizo zifikie katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Kwa kumalizia na kuombeeni dua hii ndugu zangu ambao mko huko, Mwenyezi Mungu akujalieni muendelee na juhudi ya kuipenda dini yenu, kuitumikia dini yenu. Mungu anasema in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, ikiwa mtainusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Na wanachuoni wa lugha ya Kiarabu wanasema hapo Allah amevuta mudhaf na akasema mudhaf ilaihi, kwamba yule ambaye nusuru dini ya Mwenyezi Mungu ni kama vile amemnusuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akavuta dini yake hapo akaweka jina lake ili watu wapupie kuona kwamba ikiwa utainusuru dini yake ni kama vile unamnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe. Kwa hiyo wale ambao watakayenusuru dini ya Mwenyezi Mungu, basi bila shaka Mwenyezi Mungu atawanusuru. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalieni kila la kheri, akujalieni wepesi katika maisha yenu, mzidi kuitumikia dini yake.
Amin.
Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, napenda swali la kwanza natoka kwa ndugu yetu ambaye anapatikana maeneo ya Quebec, Canada. Anasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru sana Shekhe kwa waadhi wake.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli tumepata faida sana, na ni kweli kabisa mifano Shekhe katoa ni mengi sana yapo katika jamii zetu. Napenda niulize ili kuondoa shaka. Kuna mambo mengine tunapenda kusikia na watu wanaitakidi kabisa na wanaamini ya kwamba kwa mfano mtu alisikia mkono unamuuma eti atapata pesa, akisikia mguu unamuuma eti ni dalili za safari, au ukivua viatu kisha vikapandiana sikumbuki itakuwa vipi. Je, ni kweli mambo hayo? Swali la pili, ni kweli kufajia usiku ni makosa? Kuna wanaodai eti inapunguza riski.
Ndio.
Na vile vile kutaka kukata kucha usiku ni haramu au ni uzushi tu wa watu? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibu Sheikh.
Wa alaykum salam. Bismillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kwa kweli haya yote ambayo leo yataja, kama tulivyosema, mifano ni mingi ambayo ni itikadi ambazo zinakwenda kinyume na Uislamu. Kukata kucha usiku, kufagia usiku ni mambo ambayo hayana mahusiano na riziki za binadamu. Riziki ni kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekishakipanga, na riziki ya binadamu itamfikia mtu kwa wakati wote ule. Kukata kucha kwa kuweza kusababisha riziki wala kufagia usiku haiwezekani kwamba inasababisha kupunguka kwa riziki. Kwa hiyo
Votre crédit n'est pas suffisant. Veuillez recharger votre compte. Merci.
Halo?
Naam.
Naam. Karibu Sheikh Salum.
Sheikh, simu yake imekatika labda.
Karibu tena. Halo?
With him as well as Kyle Bartley. Bradley back there. And they certainly weren't happy.
Naam, Sheikh Acheni, karibu, line yako iko wazi. Na samahani ndugu zangu Waislamu, kabla sijamkaribisha Sheikh Acheni, tulikuwa pamoja na Sheikh kwenye line kwa muda mrefu, nilikuwa nazungumza, kumbe nilikuwa sikiki kwenye line. Basi naomba samahani kwa hilo. Inshallah Sheikh Acheni, karibu ili tuendelee na kipindi.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndiyo, kwanza acha nimshukuru shekhe wangu Sheikh Nasser kwa darasa alilotufikishia.
Ndiyo, nashukuru sana.
Ukweli darasa ambalo limetukumbusha mengi ambalo insha Allah kwa uwezo wake Allah litatutoa katika ujinga na kutuepusha na shirki ndogo ndogo. Suala langu mimi ni hili ambalo kidogo liko nje ya mada,
Ndiyo.
itakuwa ni suala la kuhusu namna ya kumwombea mzazi wako aliyotutangulia au aliyokutangulia dua. Kuna hii ambayo inayoitwa hitima na kuna hizi dua za kawaida. Sasa nitaka Sheikh uweke sawa sawa hapa. Ni njia gani nzuri ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha? Na ndio swala langu hilo la kwanza. Baada ya hapo nina swala la kuongeza.
Haya, nashukuru. Basi kwa bismillah wa salamu ala nabiyina Muhammad, ni kwamba haya mambo ambayo yameanzishwa ya hitima, hitima ni kitu ambacho hakijapatikana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini ni wanaita kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu au ibada za Mwenyezi Mungu tusijianzie, wala mtu asiwi nafika kwamba yeye anaweza akaanzisha kitu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Tunafanya yale ambayo tulimuona Mtume aliyafanya au masahaba zake waliyafanya, ndio ambayo tunayafanya, sababu dini ya Mwenyezi Mungu imekamilika. Kwa hiyo haikupokelewa wakati wa Mtume kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu aliwakusanya watu akawaambia wamsomee maiti alafu thawabu zimwendee maiti. Jambo hilo la hitima halikupatikana kwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanadai kwamba ni thawabu, ni ibada, lakini kumzawadia maiti hiyo ibada, hicho kitu hakikupatikana. Kitu ambacho kilipatikana ni kathibiti kwa Mtume ni kwamba mtu anaweza akamfanyia ndugu yake ibada kama hija. Hiyo imethibiti wakati wa Mtume kwamba kuna watu ambao walikwenda kwa Mtume, Mtume akamwambia wafanyie watu ndugu zako hija, hiyo ilithibiti. Kuna mtu alikwenda kwa Mtume Muhammad sallam akamwambia mama, nataka kumtolea sadaka mama yangu. Mtume akamwambia mtolee sadaka, kisha Mtume akamuelekeza mchimbie kisima cha maji, kisima cha maji. Wanachuoni wakasema kwamba Mtume alimuelekeza kisima cha maji, bi maana ni kitu ambacho thawabu zake zitaendelea, maana kitu ambacho sadaka itakuwa ya kuendelea, tofauti na kutoa pesa kumpa mtu maiti au kumpa mtu pesa ndogo atakula, thawabu zitakuwa zimemalizika. Kwa hiyo Mtume akamuelekeza kitu ambacho thawabu zitaendelea, ili mzazi wako huyo thawabu zizidi kumuendelea kumfikia kila wakati watu ambapo watakapokuwa wanatumia kitu hicho. Kwa hiyo wakasema kwamba na kwa wakati huyu mtu atafute kitu ambacho thawabu zake zitaendelea, bimaana kila wakati Waislamu wakitumia jambo hilo, maiti yule anaendelea kupata thawabu, na hapo utakuwa umezidi kuendelea kumfanyia wema mama yako. Pia katika wema ambao mtu anaweza kumfanyia mtu baba baada ya kuwa amekufa, hadithi imepokelewa kwamba mtu kumfanyia wema rafiki wa mzazi wako, pengine yule ambaye alikuwa ni rafiki wa mzazi wako, wewe kuendelea kumfanyia wema, pia Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu kama vile bado unamfanyia wema mzazi wako hata baada ya kuwa amekufa. Kuna hadithi ambayo ni wazi. Siku moja Ibn Umar alikuwa amekwenda njiani, anakwenda njia ya Maka, akakutana na mtu mmoja Badawi, akamtoa mtu Badawi, kisha Ibn Umar akateremka akampa kilemba chake, akampa na ule mnyama wake ampande. Masahaba ambao waliokuwa pale pembeni wakashangaa, kwamba Ibn Umar huyu ni mtu wa baadhi, mtu wa shambani, alikuwa tu angetosheka na kumpa kitu kidogo. Akasema hakika huyu alikuwa rafiki wa baba yangu Umar, na mimi nilimsikia Mtume anasema inna min birri walidaini an tabura udda abika, hakika kuendelea kumfanyia wema mzazi wako ni kuwafanyia wema marafiki wa mzazi wako. Kwa hiyo mtu ajitahidi katika ibada kama hizo, amfanyie wema mzazi wake kwa ibada ambazo zilipatikana kisheria. Kama alikuwa bado hajahiji, anaweza kumijia au pengine kumchimbia kisima au kumtolea sadaka ya kitu ambacho kitakachokuwa kimeendelea. Ama heshima Ni mambo ambayo hayakupokelewa wakati wa Mtume, na hiyo ni katika bid'a ambazo watu wamezianzisha, na Waislamu tumeamrishwa kwamba tujitenge mbali na kila aina yote ya bid'a. Wallahu a'lam.
Naam.
Dogo.
Naam. Nashukuru sana Sheikh wangu. Kwa hiyo umenijibu maswala yote mawili kwa wakati mmoja, japokuwa nilikuwa sijaliuliza. Kwa hiyo nashukuru, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila la kheri na kuzidishia elimu, nasi tuweze kuzidi kufaidika inshallah.
Ndio.
Mimi nakuondoleni matatizo ambayo yanayokukumbeni katika kipindi hichi
Amin, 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 amin.
kizito.
Amina. Naam, shukran Sheikh Acheni kwa swali lako. Pia tunashukuru Sheikh Dr. Nasser kwa kujibu swali hilo inshallah. Swali lingine lenye kufuata natoka ndugu yetu Abdul Karim. Karibu, laini yako iko wazi kutoka maeneo ya Connecticut. Karibu.
Asante Sheikh Omar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Shekhe kwa mawaidha yako ya leo, tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atakaye kulipa kwa kazi yako ambayo unakayofanya.
Amin, amin. Allahumma sisi wote.
Amin. Shekhe, swali langu ni hili. Swali niliuliza jana lakini sio kwako, ni kwa mtu mwingine, lakini ni kama lile lile, lakini pako tofauti kidogo tu yani.
Ndiyo.
Katika na hilo liko katika nje ya mada na lenyewe swala ambalo nauliza.
Ndiyo.
Katika wazazi wawili pakiwa umoja wao ambaye katoka katika Uislamu, je, mtoto unaruhusiwa kuendelea unamsaidia mzazi au unapaswa kusimamisha msaada wako kumsaidia ule mzazi ambaye ametoka katika Uislamu?
Ndiyo. Bismillah. Asili ni kwamba binadamu wako aina mbili au makafiri wako aina mbili. Kafiri wa asili ambaye alikutwa ni asili kafiri, hajawa Muislamu, alikutwa ni kafiri, kama ni mzazi wako huyo, sheria ya Mwenyezi Mungu inakulazimisha kuweza kumsaidia japokuwa atakuwa ni kafiri, maana amezaliwa kafiri lakini amekuzaa, ameendelea katika dini yake, ni lazima kumsaidia. Na katika sura Luqman Mungu anasema kwamba hata mzazi wako wasahibhuma fi dunya maarufa, bi maana ishi nao katika dunia kwa wema, japokuwa atakuwa ni kafiri. Lakini kule murtad, kafiri ambaye amehitaji, huyo hukumu yake ni nyingine. Sababu mtu anapokuwa amehitaji katika dini ya Mwenyezi Mungu, kwanza sheria ya dini kwamba inajulikana wazi mtu ambaye atakaye badili dini yake hukumu yake auawe. Mungu Mtume anasema man badala dinahu faqtuluhu, yule ambaye atakayebadili dini yake basi huyo auawe. Kwa hiyo huyo ambaye atakuwa amehitaji hukumu yake ni nyingine. Kwa hiyo inabidi mtoto kanaye kuwa naye mkali, sio kama vile kafiri wa asili. Mtu ambaye aliyehitaji, sheria inakuambia kwamba lazima umbane mzazi wako baadhi ya vitu ili kumpa changamoto fulani, huenda anaweza kujirejea na akarejea katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kijana au mtoto katika hali kama hiyo inabidi kuwa mkali na mzazi wako na kumuonesha ubaya wale ambayo aliyofanya, kwa sababu anakuwa ameiacha dini ya Mwenyezi Mungu, na hukumu yake kisheria ikiwa kwamba atakataa baada ya kuwa amelinganiwa na kubakia katika msimamo wake huo wa kuhitaji, hukumu yake ni kwamba auawe. Kwa hiyo na pia kijana au mtoto lazima uwe mkali, huwezi kumuua kwa sababu sheria ya Mwenyezi Mungu sasa nchi nyingi haitumiki, lakini kile ambacho unachokuwa na uwezo nacho lazima kuwa naye mkali, kumuonyesha kwamba amefanya makosa, kumkatia baadhi ya vitu ili kumuonyesha ubaya wa yale ambayo aliyofanya. Wallahu ta'ala alam.
Sasa shekhe, hapo hapo, je, mimi swali langu ni kuwa kwamba kama mtu umejitahidi kumlingania katika njia ambayo unajua kama ni njia ya haki na yeye mwenyewe anaijua, lakini kweli kakataa, lakini ni mzazi kabisa ambaye aliyekuzaa, na unapaswa kumuonesha kuwa kwamba una katika sheria ya dini ni mzazi kweli, unapaswa kumuonesha kama unamdharau au kumtukana au kufanya nini yani.
Ndio. Kumtukana, sheria haikuruhusu kumtukana. Sheria haikuruhusu kumtukana, sheria haikuruhusu kumdharau, lakini na baadhi ya msaada midogo midogo unaweza kumsaidia, lakini aone na yeye mama ajue kama kuna makosa ambayo aliyafanya, na kwamba umuoneshe kwamba madamu sina uwezo wa kufanya kitu na sheria ya Mungu haiwezi kusemeshwa, lakini mimi nakuonyesha kwamba ulimuudhi na ulimuudhi Mwenyezi Mungu, na kuna mambo mengine ambayo uwe unamfungia kabisa kabisa, ajue na afahamu kwamba alimkosea Mwenyezi Mungu. Lakini usimdharau mama yako, usimtukane mama yako, endelea kumlindia baadhi ya haki zake hiyo.
Okay, shukrani ya Sheikh.
Afwan ya Sheikh.
Naam, shukran Abdul Karim kwa swali lako, na Sheikh shukran kwa jibu. Naam, swali ni kufuata natoka ndugu yetu Salum Bakari kutoka maeneo ya Canada, Quebec. Karibu, laini yako iko wazi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa na swali kuhusu ile mada ya jana, kutendea wema wazazi wawili.
Ndiyo.
Kama vile mtu ilikuwa kama vile baba alizaa watoto lakini au watoto hawachangii mama. Alafu mama wa kwanza akawahi kufariki, wale watoto wakabaki, wale watoto walikuwa ndo wakubwa.
Ndiyo.
Alafu wale watoto wadogo mama yao ndo alikuwa ni mke mdogo. Sasa baba akafariki, wale watoto wadogo ule mama akaikaa eda, lakini alipomaliza eda yake pakatokea matatizo, wale watoto wakamfukuza, ule mama akaondoka, yani hata na urithi wake hawakumpatia. Sasa swali langu kwenye lilipo ule urithi, kama vile mimi ndo mtoto mdogo, naweza kuuliza wakubwa zangu wanaambie, yani mali yote ya baba inalingana aje na kivipi, urithi unaweza kawa unalingana aje? Naweza nikampatia ule urithi mama yangu ili babangu kama ni deni lake, yani asibaki anaulizwa huko penye alipo.
Ndiyo, ndiyo. Haya, bismillah. Swali lako ni swali zuri sana, swala ambalo linahusikana mambo ya kuwatendea wema wazazi na mirathi. Mirathi ni kwamba ni tatizo kubwa ambalo linapatikana katika jamii zetu huku. Ni kwamba mirathi ni haki ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka na Mwenyezi Mungu ndio ambaye ameigawa. Kwa hiyo kila mtu ambaye atakuwa amefishwa akawaacha watu nyuma yake, ni lazima wapewe mirathi zao kikamilifu. Kwa hiyo yule mama ambaye mume wake alifishwa alikuwa na haki ya kupata mirathi yake ambayo ni thumu au ya mali ya mzee. Bi maana mali za mzee zingekusanywa kisha wakazigawa mafungo manane, na yule mama akapewa fungo moja, kisha watoto wakapewa mali zingine ambazo zilizobakia. Iwapo hawa watoto wakubwa ambao walimfukuza mama bila kumpa thumuni yake, hao bila shaka wamefanya makosa, makosa yao ni makubwa sana, na Mwenyezi Mungu atawaadhibu sio kiama, kwa sababu ni dhulma ambayo walioifanya, ni dhulma ambayo walioifanya. Na yule mzee ambaye alikufa, yeye hana matatizo. Yeye baada ya kuwa amekufa, ni kusimamia mali kumebakia kwa wale watoto wake ambao walioacha. Yule mzee alikufa hana matatizo kabisa. Sio kwamba mzee wako kuna madhambi ambayo Mwenyezi Mungu atamhesabu kwa sababu ya hiyo mirathi hiyo, hapana. Mwenyezi Mungu atawahesabu hawa watoto wakubwa ambao waliofukuza mama huyo, ndio ambaye Mwenyezi Mungu atawahesabu kwa hukumu ya kudhulumu haki huyo mama ambaye alikuwa na haki ya kupata thumun au ATM katika mali za baba. Kwa hiyo baba yako hana matatizo yoyote wala hana makosa yoyote, dhambi ni kwa hao watoto, na wewe una haki ya kuulizia na kuambia hao wakubwa zako kwamba lazima mama apewe fungu lake kamilifu kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomgawia, Na ikiwa kwamba watakaidhika, basi Mwenyezi Mungu hawaelewi kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwaacha. Kitu ambacho ninakumbusha ni kwamba watu wengi wanakula mirathi za watu, lakini hawajui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akaondoa baraka katika mali zao na wala wasiendelee. Na haya ni mambo mengi ambayo tunayaona katika miji yetu. Mtu alikula mirathi za watu akawa hakuendelea. Sana sana mayatima, mtu anakula mali za mayatima ungali wadogo, anakula mali zao, Mwenyezi Mungu anamuondolea baraka katika mali yake. Na wanachuoni wakasema katika ile aya, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira, hakika wale ambao wanakula mirathi mali za watoto mayatima, hakika hao watu wanakula moto. Wanachuoni wakafasiri kwamba moto ambao wanakula hapa duniani inawezekana ni maradhi ambayo Mwenyezi Mungu anawasababishia. Na katika ndani za maradhi ni kwamba Mwenyezi Mungu huwa anasababisha mtu kuwa na moto mwilini. Hakuna maradhi ambayo anampata binadamu isipokuwa anazidiwa na moto. Kwa hiyo wakafasiri kwamba moto inawezekana ni maradhi ambayo Mwenyezi Mungu anaweza akamletea hapa duniani. Kisha Mungu akasema wasayaslauna sa'ira, na siku ya kiyama watafikia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo wanapata adhabu mbili. Adhabu ya hapa duniani ni moto na maradhi ambayo Mwenyezi Mungu anawapa kama jinsi wanachuoni waliofasiri, na pia siku ya kiyama Mwenyezi Mungu anamuingiza katika moto huko akhera. Kwa hiyo wanakuwa katika moto hapa duniani wa maradhi na moto wa siku ya kiyama katika moto wa Jahannam, waliyazu billah. Kwa hiyo wakumbushe hao ndugu zako kwamba hiyo haki ambayo wamekula sio haki yao, wajitahidi bado mapema wampe mama huyo haki yake kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyompa, na baba yako hana makosa yoyote, hana matatizo, kwa sababu yeye alikufa na mali baadaye wanaosimamia ni wale watoto wenye haki ya kuichukua. Kwa hiyo kama ni dhulma, ni dhulma ya hawa watoto, wala mzazi wako mwanamume hana makosa yoyote. Lazima ni kuendelea tu kumwombea dua mzazi wako ambaye aliyekwisha kufa, kumtolea kama ulikuwa na nia, mtolee sadaka kwa njia nyingine, kama tulivyosema, mtafutie kitu ambacho itakuwa ni sadaka ya kuendelea, ili mzazi wako aendelee kupata thawabu na thawabu zitamfikia, na atakuwa anajua kwamba ni mtoto wake ndio fulani alimfanyia. Kwa hiyo thawabu zitaendelea kumfuata, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurahisishia. Katika kitu ambacho wanachuoni wamesema kwamba binadamu atakapoendelea kumfanyia wema mzazi wake hata baada ya kufa, na Allah atamjalia huyo mtoto kuwapata watoto wazuri ambao pia watakuja kumfanyia wema hata yeye baada ya kuwa amekufa. Kwa hiyo nia yako ni nzuri, mtolee baba yako sadaka au mtolee chochote kile ambacho unaweza kukitoa ili aendelee kupata thawabu, na wewe inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utawapata watoto ambao wataendelea kufanyia wema hata pengine baada ya wewe kufa. Wallahu a'lam.
Haya, asante, nashukuru Shehe, Mungu akujaze kila la kheri.
Amin, amin.
Naam, shukran dada ambaye ameuliza swali, shukran Sheikh Dr. Nasser kwa kujibu swali hilo. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu bado tunapokea maswali. Swali namba ya kutumia ili laini yako ifunguliwe ni 202 262 5134, au unaweza kutumia namba ya Sheikh Salum ambayo ni 512 627 7009. Tuma ujumbe mfupi ili tufungue laini yako na upate kuuliza swali lako inshallah kwa Sheikh. Au unaweza kutumia pia group ya Kiswahili Halaqah kwenye WhatsApp. Bila shaka tutapata ujumbe wako na laini yako ili upate kuuliza swali lako kwa Sheikh.
Yarhamkallah.
Naam. Kuna swali linatoka ndugu yetu Sheikh Isa Natungimana kutoka maeneo ya Virginia, Marekani. Hebu nifungue laini yako ili upate kuuliza swali lako insha Allah. Naam, Sheikh Isa, laini yako iko wazi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullah.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewa, Sheikh Nasser, Allah yaftah alaik.
Allah ta'ala.
Amefanya kazi kubwa sana kutufikishia darasa la muhimu sana katika siku ya leo. Allah akulipe kila la kheri na inshallah kuondoe uzito duniani na akhera.
Wallahi.
Nilikuwa na swala lidogo, nilikuwa nasema kutokana na swala alikuwa ameuliza Sheikh Acheni, nilikuwa nataka kuunganisha hapo katika bila shaka mligusia swala la hitima, kusoma hitima.
Amin.
Sasa nilikuwa nataka ni uniwekee uwazi kwa muda mrefu sana. Ukiangalia katika nchi zetu kama Burundi, Tanzania, kuna mashekhe wengi wamesoma Warabuni, vile vile wamesoma dini, lakini ukiangalia swala la hitima, kusoma hitima, kusoma maulidi, wote wamesoma Warabuni mashaallah, na wako na ilmu ya juu. Lakini ukiangalia swala la hitima, maulidi, hizo nchi mbili, ukiangalia tofauti mfano kwa hizo nchi mbili, Burundi sana sana mashehe wengi huwa wanapenda kutoa fatwa kwamba maulidi au hitima kusoma inakuwa ni bid'a, lakini ukiangalia mashehe wengi kutoka katika nchi tuseme Tanzania, na wao wanatoa fatwa kwamba inajuzu, na kweli kama kusoma hitma kwa mtu wa Tanzania wengi wao wanaona labda wewe labda sijui Uislamu wako au kukamilika. Kwa hiyo swala langu tu nilikuwa nataka shekhe uweze kunisaidia, kuna riwaya labda zingine au kuna madhehebu fulani yanaweza kuwa anasaidia, unaweza kuwa labda au kuna hadithi inaweza kuwa na support jambo kama vile au kuna labda Imam Maliki, au ili uweze kutuwekea uwazi, kwa sababu kwa miaka mingi huwa naona hilo jambo lipo kidogo linasumbua baadhi ya Waislamu. Jazakumullahu khairan.
Ndiyo. Wallahi swala lako swala lizuri na ni ndefu. Sema kwa kifupi ni kwamba hayo mambo yote ni mambo ya bid'a. Wale ambao wanaodai kwamba haya mambo yana upokezi, wengi ni wale ambao wanaodai kwamba ni Mashafii Tanzania na Burundi, na ilhali Imam Shafi yuko mbali sana hayo ambao wanayodai. Halafu ushahidi ambao wanaotumia wanatumia ni hoja, wanachukua baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu wanazigeuza. Katika kuhusu maulidi kuna baadhi ya aya wanasema Mungu anasema ayu alladhina amanu waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun, yani ambao mliomwamini Mwenyezi Mungu muamini Mwenyezi Mungu na mfanye khairi. Wanasema hapo khairi ni maulidi, sawa. Lakini khairi ukitizama tafsiri zote, khairi hapo wamesema kwamba ni sala kama sala kama zaka, sio maulidi. Wenyewe wanasema kwamba maulidi na maulidi ni katika khairi, kwa hiyo ndio ambayo Mwenyezi Mungu amesema. Lakini khairi ukitazama tafsiri zote wanachuoni wamefasiri kwamba khairi hapo ni nani? Ni sala, zaka, mfano ibada ambazo zilipokelewa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sio cha kuziandishia. Jambo kuna aya nyingine inasema kul bifadlillahi wa birahmatihi falyafrahu wa khairu mimma yajma'un, sema ya Muhammad, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na huruma zake furahini, na hiyo ni kuliko yale ambayo mliokusanya. Wanasema kwamba hapo rehma ya Mwenyezi Mungu hapo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli Mtume Mwenyezi Mungu ni rehma, lakini katika aya hiyo fasiri wote walifasiri kwamba rehma ya Mwenyezi Mungu ni Qur'ani na Uislamu, fadlullahi huwa alquran wa rahmatuhu alislam, au kimoja kati ya au mawili, rahmatullahi wa fadluhu alquran walislam. Wala hakuna nafasi hapo unachoona sema kwamba fadhila hapo ni rehma ni mtume, la, jinsi iliyofasiriwa kwamba ni rehma za Mwenyezi Mungu ni Qur'ani na Uislamu, wala sio mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa nyingine wana ule ushahidi wao ambao wanasema kwamba kullu bid'atin dalala, kwamba sio kila bid'a ni upotevu. Lakini ushahidi ni kwamba katika ilmu ya usul kuna kitu ambacho wanasema kwamba Kila kitu ambacho kilikuja kwa am en general, maanake ni lazima kibakie hivyo hivyo, isipokuwa pakipatikana mukhaffif au takhsis. Na wanachuoni wamesema kwamba kila takhsis ambayo ilipatikana katika ibada ni lazima takhsis yake iwe ni aya au hadithi, kwa sababu hatufanyi ibada isipokuwa ile ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Dalili ambayo wanaitoa hapo, wanasema ile aya Mwenyezi Mungu anasema wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, na kwamba kila alikuwa mfalme anachukua kila jahazi au kila mtumbo kwa kudhulumu. Wanasema lakini ile jahazi ambayo ule mtoto ule wa Khidr aliharibu hakuichukua. Kwa hiyo inaonyesha kwamba japokuwa ni am, lakini haifanyi kila kitu. Na kwa hiyo hadithi kullu bid'atin dalala, sio kwamba kila bid'a ni upotevu, na maulidi sio katika upotevu, ndio dalili yao. Lakini wanachuoni wanasema kwamba kila kitu ambacho ni ibada ni lazima kama kikija katika sira ya general au ya am au ya umum, dalili yake ni lazima ipatikane katika kitabu cha Mwenyezi Mungu au sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanasema hatuwezi kufanya ibada isipokuwa ile ambayo ilipatikana. Na wanasema al-aslu fil ibadati at-tawaqquf au al-hadhr illa ma dalla dalilun ala jawazi. Asili ya ibada ni kwamba hatufanyi na ni haramu isipokuwa pakipatikana dalili ambayo inajulisha jambo hilo. Tunawauliza swali wenye kufanya maulidi, je, nyinyi maulidi mnaifanya kama nini? Ni ibada au sio ibada? Wakisema kwamba ni ibada, tutawaomba dalili ambayo inapatikana kitabu cha Mwenyezi Mungu au ambayo inakuja kuonyesha kwamba ile kullu katika kullu bid'a sio potevu, na hawawezi kuipata. Kwa hiyo na hawawezi kusema kwamba dalili ni jambo la kawaida au ni ada, kwa sababu tunafanya kama ibada. Lakini wanachuoni wakasema kwamba kullu ikija kwa ujumla katika yale mambo ya kawaida, ambayo watu wanaona ambayo sio ibada, inawezekana mtu akasema kwa wingi, lakini kuna yale ambayo watu hawayapendi au watu hawayahitaji yakawa hayaingii katika hayo. Mfano wake Mwenyezi Mungu anasema kuhusu Balqis, sawa, anasema inni wajadtu imra'atan tamliku ma utiyat min kulli shay, ni kwamba nimemkuta mwanamke ambaye anawahukumu na amepewa kila kitu. Hapo takhsisi yake ni yale mambo ambayo wanasema kwamba Balqis sio kwamba alipewa kila kitu, lakini alipewa kila kitu ambacho wafalme wanakihitaji, sawa, kwa sababu haya ni mambo ya kawaida, mambo ya ufalme, mambo ya kawaida. Takhsisi yake inakuwa kwa kile kitu ambacho watu wanakihitaji. Haya nyingine Mungu anasema awalam yarau anna ja'alna haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay, hivi je watu hawaoni kwamba tumefanya mji wa Maka kuwa ni mji wa amani, unaletewa matunda ya kila aina. Lakini mtu ukienda Maka hauoni matunda yote. Ni kwamba thamaratu kulli shay ay ma yahtaju ilayhi ahlu Maka. Maka kuna kila matunda ambayo watu wa Maka wanahitaji. Kwa hiyo kulu hapa takhsisi yake ni kile kitu ambacho watu wanakihitaji. Na hiyo wanachuoni wakasema kwamba ni katika mambo ambayo ni ya kawaida, lakini katika mambo ya ibada pakija kul, takhsisi yake ni lazima ipatikane hadithi au aya, kwa sababu asili ya ibada haipatikani isipokuwa kwa dalili. Waulize tupe dalili ambayo inajuzisha kwamba watu walifanya maulidi hawawezi kuipata. Na maulidi kama wanachuoni wanavyosema ilipatikana karne kama ya tano katika Adul Fatimiyin, ndio ambayo walioanzisha maulidi hiyo, ni baada ya watu masahaba na wafuasi wao kuweza kuondoka. Hiyo ni kitu ambacho kilizuka, lakini watu wanazuazua dalili, wanageuza aya za Mwenyezi Mungu na kufasiri aya za Mwenyezi Mungu kinyume, na wanadai kul ambao unaweza kusema kwamba ni kutokufahamu kwao, si za ya usuli ya lugha, usul fiqh au lugha ya Kiarabu, ndio wanakosea katika makosa kama hayo, lakini hakuna dalili hata moja ambayo inathibitisha kwamba maulidi ilisomewa wakati wa Mtume au ilipatikana wakati wa masahaba. Hoja yao nyingine wanadai kwamba maulidi ni kumsifu Mtume, ni kumsalia Mtume. Tunasema ni kweli kumsalia Mtume, kumsifu Mtume ni katika ibada kubwa, lakini tunachokusudia hapa ni ile sherehe ambayo inaandaliwa tarehe fulani, siku fulani, watu wakusanyike, ndio kitu ambacho ni bid'a. Mtume amesema katika hadithi, raghima anfu mri'in zakartu indahu falam yusalli alayhi, Ameangamia mtu ambaye mimi nitatajwa kisha hakuniombea dua au hakunisalia. Bimaana wakati wote ni lazima Muislamu kumsalia Mtume, lakini kukusanyika siku fulani bali tufanye nini siku maalum ndio kitu ambacho wanachuoni wa sunna wanakataa kwamba ni upotevu, wala hakina ushahidi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu au katika sunna ya Rasulullah, na yule ambaye atakayekianzisha basi anakuwa amefanya upotevu na anakuwa amefanya bid'a ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu hakuianzisha au hakuifanya na masahaba pia hawakuifanya. Kwa ufupi nadhani ni hayo ili kuchunga muda inshallah. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khairan.
Naam. Shukran Sheikh Isa, Sheikh kujibu swali hilo. Bila shaka basi tungependa kuishia hapa ili Sheikh na yeye pia apate kupumzika, maana leo ulikuwa na siku ndefu sana kabisa, majukumu ni mengi ambayo mnayo huko nyumbani. Kweli tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi peni moyo wa subira kwenye kazi kubwa ambayo mkizidi kuifanya hiyo dawa.
Ndiyo.
Pia tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie kabisa, asikufishi ila umeacha vitabu, umetunga vitabu ambavyo kwamba vitakuja kusaidia vizazi vitakavyokuja baadaye insha Allah.
Amin, amin.
Naam.
Amin, amin, amin. Mungu aturahisishie
Amina ya Rabbi. Basi insha Allah nafikiri mengi zaidi tunaweza kuzungumza baadaye tena kwenye simu insha Allah.
inshallah.
Naam.
Inshallah. Nashukuru sana mimi na nifikie salamu kwa ndugu zangu wote huko.
Naam, zimefika hizo, bila shaka zitafika insha Allah. Naam.
Shukran.